Kwanza pole na safari na hongera kwa mchezo wa jana.
Tushapoa na tunashukuru.
Mchezo ulikuwa na ugumu kiasi gani?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu tulikuwa tuko ugenini, na kwanza nimshukuru mama kwa kutupatia usafiri kwa sababu amefanya jambo kubwa sana kufanya safari yetu ikawa rahisi, kwa sababu Morocco ni mbali bana, asikwambie mtu, Morocco ni mbali. Kwa kutupatia ndege imeturahisishia kwa kiasi kikubwa kuweza kufika vizuri na wachezaji kuwa na hali ya mechi yenyewe. Ilikuwa ni jambo kubwa sana kusema ukweli. Na hata sasa hivi tumerudi hapa, kama tungetumia usafiri mwingine inawezekana mpaka dakika yetu singekuwa tuko hapa, na tuna mchezo muhimu vile vile siku ya Jumanne. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana mama ametufanyia kutupatia usafiri. Mchezo ulikuwa mgumu, tumepambana, vijana wamepambana kweli, tumepata pointi 3 ugenini. Nadhani ni kitu kikubwa kuanza michuano ya hii ya qualification kuelekea World Cup, si ndio? So tunarudi nyumbani kujiandaa na mchezo unaofuata siku ya Jumanne. Kwa sasa hivi tunashukuru tumeshinda mechi, lakini kwa sasa hivi inabidi tusahau na tufocus katika mchezo wa Jumanne.
Kulingana na ugumu wa mchezo unaofuata dhidi ya Morocco, una kipi cha kuambia Watanzania?
Vijana watapambana, vijana ni wapambanaji bana. Vijana ni wapambanaji, mimi naomba Watanzania wawe pamoja na sisi. Vijana ni wapambanaji, watapambana na uhakika tutapata matokeo tunayoyataka. Tunafahamu, tunamheshimu Morocco, tunafahamu ukubwa aliokuwa nao katika soka Afrika na dunia vile vile. Lakini vijana watapambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo tunayataka.
Mimi nikushukuru sana.